لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Yaqulu jalla wa ala: fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Ndugu zangu Waislam, tuendelee na maudhui ya at-taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu. Tuko katika Suratul Kahf aya 65. Nabiyullahi Musa yeye na kijana wake, inakuja amri waende sehemu fulani, atakutana na mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu asema abdan min ibadina, waja katika waja wangu. Akenda huko, kisa ni kirefu, sisi twakuieleza mpaka pale alipofika katika huyu mja mwema. Upokezi unatuambia kuwa huyu mtu jina lake alikuwa ni Al-Khidr. Mwenyezi Mungu atuambia fawajada abdan min ibadina, basi wakamkuta mja katika waja wangu. Mwenyezi Mungu asema abdan min ibadina. Sisi twasimama hapa kuwa Al-Khidr alikuwa mtume si mtume, kulingana na elimu tulionayo sisi. Kuna kaida katika fiqh inasema man qala la adri faqad afta, anayesema sijui basi huo tayari ameshatoa fatwa. Hatutaingia katika nukash Al-Khidr alikuwa ni mtume au hakuwa ni mtume. Sisi tuko katika aya ya 65 ya Surat Maryam, ya Suratul Kahf, samahani, aya 65. Nabiyullahi Musa akenda yeye na huyo kijakazi wake ama mfanyikazi wake aliyokuwa naye, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma, basi wakamkuta mja katika waja wangu tuliyempa rehema kutoka kwetu na tukamfunza mafunzo yaliyotoka kwetu. Wa'allamnahu min ladunna ilma, na tukamfunza mafunzo yaliyotoka kwetu. Qala lahu Musa, Musa akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Musa akamwambia huyo mja mwema, nikufuate ili unifunze katika ule uongofu uliofunzwa wewe. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, nikufuate ili unifunze katika ule uongofu uliofunzwa wewe. Qal, yule mja akamwambia, ambaye kama nilivyowaambia jina tuliopewa kuwa ni Al-Khidr, Sisi hapa tuambiwa ni mja mwema, sasa tutaendelea vile vile kuwa ni mja mwema. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yule mja akamwambia, hakika wewe hutaweza kuvumilia kuwa pamoja na mimi. Qala innaka, hakika wewe Musa, lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri, wewe hutaweza kuvumilia, huwezi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua vilivyo undani wake? Mimi nitakwenda na wewe, utaona vitu ambavyo wewe hujui ndani wake, hutaweza kusubiri ya Musa, huwezi. Musa akajibu, qal satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Musa akasema, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda utaniona mvumilivu, wala sitoasi amri yako, wala a'si laka amra, wala sitoasi amri yako. Qal, mja mwema yule akamwambia, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra. Mja mwema huyu akamwambia Nabiyullahi Musa, akasema huyo mja, basi ukinifuata usiniulize kitu mpaka mimi nianze kukutajia. Mimi nikianza kukutajia, kukueleza ndiyo, ama wewe usiulize, usiniulize kitu chochote. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Wakatoka wakenda wakaona jahazi, wakaingia kwenye jahazi, likaanza kutembea jahazi. Basi wawili hao wakatoka, hata walipopanda jahazi, yule mtu huyu mtu mwema tunayemzungumza akaitoboa, akaanza kutoboa pale. Musa akasema, qal akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Musa akamwambia, unaitoboa uwazamishe watu wake. Akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, unaitoboa uwazamishe watu wake. Laqad ji'ta shay'an imra, hakika umefanya jambo baya. Yule mja mwema akamwambia, qal alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akasema sikukwambia hutaweza kuvumilia kuwa pamoja nami. Huyu mja mwema, nilitangulia kwa kusema baadhi ya wanavyuoni wasema kuwa jina lake ni Al-Khidr. Nasema baadhi. Katika Qur'ani tunaambiwa ni mja mwema. Barakallahu fikum. Sasa akasema qal alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akasema sikukwambia hutaweza kuvumilia kuwa pamoja nami. Musa akajibu qal la tuakhidhni bima nasit wala turhiqni min amri usra. Musa akasema la tuakhidhni, usinichukulie, bima nasit, kwani niliyosahau. Amesahau Musa. Wala turhiqni min amri usra, wala usinipe uzito kwa jambo langu. Fantalaqa, basi wakatoka wawili hao. Hatta idha laqiya ghulaman faqatalah qal aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs Laqad ji'ta shay'an nukra. Basi wakatoka mpaka wakamkuta kijana huyu mja mwema, akamshika yule kijana akamuua. Yamefikia mambo ya kifo sasa, ya kuuana. Musa akasema, ala, umeua mtu asiye na kosa na wala hakuua. Laqad qal aqatalta nafsan zakiya bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Amwambia, ala, umeua mtu asiye na kosa na wala hakuua. Laqad ji'ta shay'an nukra, ama hakika umefanya jambo baya kabisa. Mja mwema akamwambia Musa, qal alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, je, sikukwambia kwamba hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami? Musa akajibu kwa kumwambia, qal in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Akamwambia Musa akasema, nikikuuliza kitu chochote baada ya haya usifuatane nami, kwani umekwisha pata udhuri kwangu. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qarya hatta fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faaqamah qal law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Basi wakatoka mpaka wakafikia watu wa mji mmoja, wakawaomba watu wake wawape chakula, nao wakakataa kuwakaribisha. Walikataa. Hawa ni wasafiri, wana njaa. Wakawaomba wale watu, wakakataa kuwapa chakula. Ile kuondoka hapo hapo wakakuta ukuta unataka kuanguka. Yule mja mwema akausimamisha, akaujenga tena ule ukuta akausimamisha sawa sawa. Nabiullahi Musa akasema, qal law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, ungelitaka ungelichukua ujira kwa haya. Yani kama kumwambia ilikuwa mafrudhu wewe uchukue ujira kwa ajili ya kujenga huu ukuta, kwa ajili ya kuusimamisha huu ukuta. Yule mja mwema akamwambia, anamwambia Musa, qala hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Yule mja mwema akasema, huku ndio kufarikiana baina yangu mimi na wewe, sasa itabidi tufarikiane. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, sasa nitakueleza maana ya yale uliokuwa huwezi kuyastahimilia, ambayo hukuwa na subra nayo. Mambo matatu hayo. La kwanza ilikuwa ni lile jahazi ambalo huyu mja mwema alilitoboa. Amwambia, ama safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ama ile jahazi ilikuwa ya maskini, maskini za Mungu, wafanyao kazi baharini, ya'maluna fil bahr. Hii ni kukuonyesha kuwa maskini pia atakana afanye kazi. Waweza kufanya kazi ukawa kile unachopata kidogo, ni maskini, lakini fanya kazi. Ama safina Fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, ama ile jahazi ilikuwa ya maskini za Mungu wafanyao kazi baharini. Faaradtu an aibaha, nilitaka kuiharibu. Wakana waraahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kwani nyuma yao alikuweko mfalme anaghusubu majahazi yote, kila jahazi likuja iwe alichukua. Ni mfalme, ana nguvu, anawapokonya kilugha ya kileo, anawapokonya yale majahazi, lakini atakapoliona jahazi limetobolewa ataliacha. Kwa leo tutasimama hapa tukimwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima insha Allah, tuendelee na kisa hichi katika halaka ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.